Kabla ya yote, nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge. Nimshukuru sana kwa kuitikia. Namshukuru sana kwa kuitikia kuja kuwa mgeni rasmi kwenye hii tafrija ndogo ya kukabidhi mashine hii. Mheshimiwa mbunge, kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana tukipokea kutoka kwa walimu na wazazi kwamba tukipata kompyuta na printer tunaweza tukafanya vizuri sana zaidi kuliko hapo tulipo. Mwalimu, ni kuhakikishia kwamba hii mashine ina kompyuta inakuja. Kompyuta ya mezani uliyoisema, kwa mafanikio walioonyesha, na sisi serikali ya kijiji tukasema lazima tupeleke mkono wetu, kwa sababu tayari wanafanya hizi kazi bila vitendea kazi. Tuwape vitendea kazi alafu tuone wanasogea vipi. Tumeweza kujitutumua. Hii mashine tumenunua kwa fedha ya Tanzania 4,800,000. Tumenunua mashine mbili, moja ya shule ya msingi Nyansangero wanakoanzia watoto wetu kujifunza. Ili wajifunze vizuri, lazima tuwekee miundombinu mizuri ya kujifunza, hususan kuandaa walimu. Ndio maana tumeanzia Nyansangero shule ya msingi kuleta mashine, lakini pia tumepeleka na Bwiregi sekondari ambako watoto hao wakitoka shule ya msingi Nyansangero wanakwenda sekondari kwa spidi ile ile waliotoka nayo huku, tukaona waikute kule Bwiregi sekondari. Tumeweza kununua mashine kama hii hii na yenyewe pia ina kompyuta yake.
Changamoto nyingine kubwa tuliyokuwa tunaipata ni changamoto ya kupata photocopy machine pamoja na kompyuta. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tuliwasiliana na watu wa Komarera chini ya mwenyekiti wake shupavu kabisa, akatuahidi kwamba kama mnayo changamoto ya photocopy machine sisi tutawanunulia. Kwa hiyo tumefurahi jana juzi nikapokea message kwamba photocopy mwalimu tumeisha wanunulia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi kama shule, kwa niaba ya shule tunakupongeza sana sana sana. Umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa taaluma yao inaenda vizuri. Nakumbuka mwaka jana ulikuja ukatupa shilingi 100,000, ukatuambia mwalimu tunahitaji matokeo, na kweli matokeo tumeyapata, japo sio mazuri sana lakini mazuri ukilinganisha na miaka mingine. Lakini kwa hali hii ambayo ulisema utatuunga mkono na utaendelea kuunga mkono, kuhakikisha kwamba na sisi mbele Mheshimiwa mbunge tutaendelea kufanya vizuri.
Vifaa hivi vinahitaji pia wino, vinahitaji karatasi. Kwa hiyo mheshimiwa, pia tulikuwa tunaomba ikikupendeza, basi kwa tukio alilolifanya mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, kwa ombi ambalo tulilipeleka kama shule na yeye akalichukua, basi pia naomba tumuunge mkono kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zilizokusudiwa kwa ajili ya mashine hii basi zinatekelezwa kama jinsi ilivyokusudiwa. Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti ni mtu wa karibu sana na shule hii, maana hata miundombinu unayoiona ya umeme amechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Mwalimu amesema wino shilingi 150,000. Alafu rimu shilingi ngapi? Anakuwa na karatasi ngapi? Kwa maana yake ni karatasi 150. Sawa. Sasa
Naitwa Mwalimu Frank Kombe. Ni mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Nyansangero. Changamoto ambazo kwa tunazipata kabla ya kupata mashine ni uandaaji wa mitihani au majaribio kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo tulikuwa tunateseka kwa ajili kwenye uchapaji wa mitihani. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kwamba tuongee na wazazi tuangalie namna gani ya kuinua taaluma ya wanafunzi hususan madarasa ya mtihani kama darasa la 7 na la 4. Kwa hiyo ile changamoto baada ya kupata hii mashine na imani inaenda kuisha kwa sababu tutakuwa tunazalisha mitihani wenyewe hapa shuleni. Kwa hiyo itakuwa inasaidia kuinua taaluma ya wanafunzi wetu hususan madarasa ya mitihani darasa la 4 pamoja na darasa la 7.
Bwiregi sekondari imeanza vizuri.
Naomba mjipigie makofi tena, na nimefurahi kwamba nimekuta hapa wazazi. Tumetoka pale Nyansangero sekondari na shule ya msingi. Wazazi walikuwa wachache sana. Na nimwombe mwalimu. Nyie mmeomba photocopy machine. Hii mashine inafanya kazi tatu. Hii hapa. Hii ina print, inapiga photocopy na inafanya scanning. Kwa humu ndani kuna printer, kuna photocopy na kuna scanner. Na mwenyekiti wa kijiji Kimarera anasema anaongeza kompyuta. Pigie makofi. Maana yake sasa mwalimu akipata kompyuta anachapa hapa. Akiingiza humu ata print. Akisha print nakala ya kwanza atadurufu sasa kutoa karatasi nyingi kwa maana photocopy. Lakini ikitokea mwalimu ameambiwa leta taarifa Nyamwaga au Musoma, kama makao makuu ya halmashauri au wilayani au mkoani, yeye anaskani tu hapa hapa anatuma. Kwa hiyo ina maana hata gharama ya kwenda mjini itapungua. Mwenyekiti, hongera sana. Na hiyo amefanya Nyasangero na amefanya hapa pia. Kwa hiyo mashine imemaliza shida kubwa sana hapa. Kinachobaki hapa ni wino, rimu za karatasi, utunzaji na matumizi yake. Hatutarajii kusikia kwamba wao wamejua mashine kwa sababu ipo, kwa hiyo mnaanza kuweza kupiga photocopy hapa mnauza karatasi. Tunataka matumizi yaliyokusudiwa ya taasisi Bwiregi Sekondari. Na ule mchango wa wazazi wa kuleta kuchangia kutoa photocopy kufanya mitihani ya wiki, maana yake biashara nini? Imeisha. Wazazi wakutana hapa namna ya kupata rimu, namna ya kupata wino, si ndio? Na rimu ikipatikana inachukua rimu moja ni karatasi 500. Kwa hiyo ina maana unaangalia darasa kama ni watoto 100 watafanya mitihani mitano. Wakati mzazi amepata fursa ya kupumua, kupunguza nini? Michango. Wino ukinunuliwa pia unadumu kwa muda mrefu. Na lazima matumizi yake yawe controlled ili asitumie ovyo na gharama isiyo kubwa zaidi. Kwa hiyo nakupongeza ndugu mwenyekiti wa kijiji cha Komarera kwa kazi ambayo umefanya hapa.